Nikikuja.
Sawa.
Mji wa raha, Mombasa, mji wa raha. Habari zenu Wakenya, mimi niko hapa kiwaelezea ya kwamba vile sisi tulivyo tumebarikiwa, Mungu ametulinda, ametufanyia maneno, ametubariki na nchi nzuri, lakini kuna mavitu yanaendelea huku kuna kule, kama vile uchaguzi ambao unakuja. Jana mliona vile baba alimake his decision, pia mliona vile Ruto alifanya, pia Kalonzo, the leaders which we are expecting to elect one of them as a president. Sisi kama Wakenya tuko na jukumu kubwa sana ya kuangalia ni nani ambaye tutachagua kama kiongozi wetu, sababu tukichagua kiongozi wengine wanaenda wanaleta wizi, wengine wanaenda kukaa bila kutufanyia kazi ile tuliwachagulia waende wakafanye. And all in all tunapata ni sisi tunaumia, kwa sababu we are the Kenyans na Kenya ni yetu.
Caadi macaadi maxaa waxaan kaa sugaya?
So
Masaana kuu ducina.
please just know who to elect
Tabaan nabad oo soo noqo. Nabad oo soo noqo tabaan.
as a rais. Angalia ni kiongozi gani utatoa, angalia ni kiongozi gani ambaye anaweza kukusaidia baadaye.
Baraka atibiwe.
So please be wise and be keen. Tutaki mtu ambaye anaenda pale kukula tu mali yetu bure, Hatutufanyii kitu, eh?
Bure kabisa.
As you see now the economy is very poor. Sisi wananchi wa kawaida ndio tunaumia, wao tunawatafutia kazi hakuna. Be wise and be keen. Sawa? Wewe ukikosa kuwa keen, uchague president wako mwizi, at the end of the day you will be the victim. I think you understand what I mean. So please, Wakenya tumeumia sana.
Tusiumie tena.
Tusiumie tena sisi, hatutaki kuumia tena. Tuchague president yule mzuri, kiongozi yule wa pale mashinani mzuri ambaye anaweza kutufanyia kazi. Tutaki hizo porojo zenu pale, nashindia hapa kuambiwa tutawafanyia, tutawafanyia. Tumechoka, tumechoka sisi, tumechoka. Tunataka hiyo maendeleo, hiyo pesa yetu, hiyo ni pesa yetu.
Mimi na Dominic.
That is our rights. Okay? That is our rights.
So nataka kukuambia hivi, wewe mwana Kenya mahali ulipo, fikiria sana. Acha kukimbia ukidazidazi huku kwa sababu ati mtu amekupatia 200, 2,000. Jua kuna maisha ya baadaye. Hapo amekununua, lakini kesho atakununua. Kura yako, haki yako, na ni maendeleo ya kwako. Ni masomo ya mtoto wako. Sawa? Kenyans, Kenyans, please be wise enough. Be wise enough. Eh? Akina mama, jana niliona mkishangilia sana wakati Martha Karua alinini, wakati Martha Karua alitajwa kama mgombea mwenza wa Raila. Tafadhalini, hata ukicheza ukisema ati mama mama huwa atatufanyia, atatufanyia, na ionekane, ionekane. Tuchague kiongozi ambaye anajua. Eh? It's not about the genders. The leadership is not about the genders. Unaweza mchagua pale akose kukufanyia. Unaweza chagua mwanaume pale pia akose kukufanyia chochote. So please, be wise.
Nzuri.
And that is my advice to you Kenyans. Tuache kushindwa tukidanganya danganywa huku. Wewe sio wa dhamana ya 1,000. Ati unaenda unapewa sijui 50,000, enda upewe watu tu waambie pigia mimi kura. Hapana. Jua kuna kesho. Sawa? Jua kuna kesho. Acha kushindia ukiitwa hustler. Hustler nini? Wewe ni hustler. Kura yako iko na pesa mingi na ni ya dhamana sana. Hiyo ndio kitu ambao hamjui. Kura yako ni ya dhamana sana. It is so expensive. Acha kushindia ukiitwa hustler.
Kura yako ni silaha yako.
Be wise enough. Hata kama huyo mtu ana nini, hata kama ni rafiki yako, hata kama ni wa, it is about your community. Si lazima uchague mtu wa community yako. Yes. Tuchagueni yule ambaye ameuza sera zake vizuri, maneno yake inatufavour, sera zake zinatufavour. So please, don't waste your time going there and electing some people who don't care about others. Nataka maendeleo, nataka maisha yaende chini, yamekuwa juu sana. That is what you want in Kenya. Tuko na rasilimali mingi sana zinaweza tusaidia, lakini kwa sababu ya ile nini, kuchagua viongozi ambao hawafai, zinaenda kwa mifuko ya watu, zinapotelea mbali tu. Please take care. Tungoje uchaguzi, tuchague yule anayefaa. Bye.